Uchunguzi wa polisi kuhusiana na mzozo wa umiliki wa mali ya mabilioni mtaani Westlands hapa Nairobi umeingia siku yake ya tatu hii leo, huku maafisa wa upelelezi wakiwahoji jamaa wa Jayne Muthoni aliyedaiwa kulaghaiwa na kanisa la mhubiri tata David Owuor. Mahojiano ya polisi leo yalianza na Lily Macharia Njage ambaye anadaiwa aliwekwa kama mkurugenzi mwenza katika kampuni ya Shaba Investments Limited inayomilikiwa na Muthoni. Katika kituo cha polisi cha Kabete, Lily Njage, wakili wake na baadhi ya waumini wa kanisa la Owuor walihojiwa na wapelelezi walioongozwa na Francis Wanjao. Familia ya Muthoni inadai Owuor na kanisa lake walimshurutisha na bila hiari yake kuweka mkataba uliopelekea kanisa kuanza kupokea mamilioni ya pesa kama kodi za nyumba 14 zilizoko ndani ya Dovecote mtaani Westlands.